Sheikh Yusuf, nikwambie ya kwamba sio wewe atakaye kubatiza peke yake, hata mimi yule bwana atanibatiza iwapo andiko litatoka moja tu ya kwamba Yesu kaingia kanisani. Hoja nyingine, yeye anasema kwamba sisi hatufati Yesu. Sasa akijibu hii kwanza, kuna kibano kule mbele ambacho namsubiria nacho ili tumuulize Yesu sasa. Maana kule mbele shamwekea roadblock huyu bwana, na walai akishindwa kutubatiza huyu, mimi naomba leo ajiunge nasi twende naye msikitini.
Kwa haki, hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye Allah Jala Jalal hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza una yeye Mola hata milele na milele. Pamoja na hayo, ni baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Vile vile na waombea rehema na amani ziwashukie manabii wote akiwemo Bwana Yesu, kwa sababu sisi Waislamu ni vipenzi za Yesu na tunamtambua Yesu. Unajua wengine wakisikia Waislamu wanajua wale ni wapiga Kristo. Sisi sio wapiga Kristo, bali sisi ni vipenzi za Yesu, tunamwamini kama mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ametumwa ili awe mkombozi kwa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo tunawakaribisha tena katika hiki kikao, na tunawaeleza ndugu zetu wengi walikuwa wakisema mbona Waislamu tunasikia wanahubiri Muhammad tu, hawahubiri nabii mwingine. Leo tunawahubiria Yesu, tunawaambia mfuateni Yesu. Kwa nini tuwaambie mfuate Yesu? Kwa sababu Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Na ukimfuata Yesu, ndugu yangu, utakuwa Muislamu tu. Yaani kuhubiri Muhammad na kuhubiri Yesu ni kitu kimoja tu. So ukiniambia nisihubiri Muhammad nihubiri Yesu, mimi niko tayari, kwa sababu huyu Yesu yeye pia anatuelekeza katika njia ile ile aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallama.
Maana hata ukiangalia vile nilivyovaa na uangalie Yesu katika picha zenu, hakuna tofauti. Alafu tena ingekuwa kuna picha ya Muhammad angekuwa amevaa hivi hivi, kwa sababu sisi tunafuata suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi.
So hakuna tofauti pengine ya dini ya Yesu na dini ya Muhammad, kwa sababu maandiko yanasema nini? Naomba nisomewe pale. Yaani leo hapa ni muhadhara, nimpe maiki msomaji, naomba unisomee kitabu cha Qur'ani sura ya 2:136. Naomba mpatie huyu mwingine, atakuwa haraka zaidi.
Aya mbili
136.
Qurani 2:136.
Hatufanyi mazoezi katika uwanja wa vita. Teremka chini.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
Semeni nyinyi Waislamu, tuwaambie Mayahudi na Wakristo, ugeni mwile Ayahudi na Wakristo.
waambieni
Meleni, waambieni
tumemwamini Mwenyezi Mungu
netwetiketie Ngai, sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa,
na tunaamini hii Qur'ani tuliyoteremshiwa. Qur'ani nitwetiketie, tunaamini Qur'ani, hatuna shida na Qur'ani. Teremka chini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
Na tunamwamini Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam,
Ismail na Isaka
Ismaili na Isaka tunawaamini,
na Yakubu na kizazi chake Yakubu,
na tunaamini Nabii Yakubu na kizazi cha Nabii Yakubu,
na waliopewa Musa,
na tunamwamini Musa na Isa.
Isa
Isa ni Bwana Yesu, tunamwamini na pamoja na kitabu alichopewa.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ehe, ni ndio.
Hatofautishi baina yote katika hao, wote tunawaamini
Ehe, manabii wote tunawaamini
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
na sisi tunanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, na ndiposa utakuta hawa manabii wote walikuja na njia moja. Kuna katika dawa mitaani hapo nimetoka, jamaa anataka ametoka kunithibitishia dini yake kwa andiko ambalo linathibitisha Uislamu. Andiko gani?
10:5 kitabu cha Luka. Hapa tunakuonyesha sisi sio adui wa Yesu bali ni vipenzi za Yesu. 10:5 Mathayo, nini Luka
10:5 Luka inasema 10 mstari wake wa 5,
inasema nini? 5. Usahau katika viwanja hivi bado tuko na ex-pastor aliyekuwa mhubiri mkubwa wa kanisa ya SDA ambaye sasa hivi ni Muislamu, anaitwa Muhammad Waziri, yuko hapa na nitampatia kipaza sauti muda usiokuwa mbali ili aweze kuwasalimia na kufikisha ujumbe. Soma andiko.
na nyumba yoyote mtakayoingia
Maandiko yanasema, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza.
semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo.
Ukiingia katika nyumba yoyote kwanza useme assalamu alaikum.
Alaikum.
Hapa sio nyumba, ni kiwanjani, na hizi spika zinapita kila mahala na watu wametulia huku, na wasalimu nyote, amani iwe juu yenu, assalamu alaikum. Kama kuna watu wetu kutoka Nyanza tunawaambia kuimanya sai obejkodu duto. Kama kuna watu kutoka kule Eldoret tunawaambia kalie chap Jehova ovolo enokwel, kalie chap Jehova ovolo enokwel. Kama kuna Wamasai, kama kuna Wakikuyu tunawaambia thayo wa Ngai okorwo hamwe na inyuĩ. Maana hii ndio salamu, sio Bwana asifiwe, Mwathani arogocwo, na ndio salamu ya Yesu, maana Yesu alikuwa Muislamu. Ndio tunawaambia mkifuata Yesu hatutakuwa na matatizo na nyinyi. Matatizo makubwa ya Wakristo wanamkataa Yesu, hiyo tu ndio shida iko. Wakristo wangemkubali Yesu, basi kungekuwa hakuna tofauti ya Waislamu na Wakristo. Yaani tofauti kubwa ya Wakristo na Waislamu ni kwamba Wakristo wamemkataa Yesu, Waislamu wanampenda Yesu 100 kwa 100. Ingine anashangaa sema ai, Islamu na Yesu. Sisi ndio tunampenda Yesu 100 kwa 100, tena tunampenda sana kwa sababu Yesu yeye ni ndiye njia, kweli na uzima. Ukimfuata Yesu akienda Ashen, Alio, Adek, Amweng, Abish, ukifuata Yesu bana utajikutilia wewe ushakuwa Muislamu. Ukifuata hatua za Yesu nyuma, Agenge, Ain, Somo, Sogol, Sisit, ukienda umefuata nyuma utashtukia tayari wewe umeshakuwa Muislamu. Ukitaka kujua ni hii habari ya corona. Corona ilipotangazwa hapa nchini Kenya, mapasta wote waliingia mitini, mpaka wale huongea na simu la Mungu. Hello, is this heaven? Wote walitoroka. Wewe ulisikia kuna pasta alikuwa akifanya miujiza hii kipindi yote ya corona? Yupi ulisikia anaponya? Gani alikuwa anafanya miujiza? Viwete wanatembea, vipofu wala, wote waliingia mitini, mapasta wote walienda mafishoni. Aje akuwekelee mikono agojeke corona akufe. Wewe unafikiria wachungaji hawajipendi? Ati in the name of Jesus, toka! Akikuwekelea mikono ni corona. Corona direct anakwenda isolation. Unaona sasa? So haya yote, kwanza corona leo imetupatia kiki sana sisi Waislamu. Tunaona kweli inadhihirisha kwamba yani kando kuwa ni mtihani, na imekuwa ni mtihani kwa watu, lakini imedhihirisha sehemu nyingine haki. Imeonyesha kwamba hawa jamaa anafanyaga miujiza, hakuna kitu kama hiyo. They are stealing in the name of the Lord. Hakuna. Wako wapi? Kina Owuor ambaye amepata wafuasi wengi. Mwaka huu alikuwa amesema dunia inaisha. Alikuwa ametangaza dunia inaisha, inakwenda. Dunia iliisha. Ulisikia? Haikuisha. Hiyo yote inaonyesha Owuor pia ni nabii wa uongo na ni mkora. Kama si mkora alikuwa ametangaza dunia inaisha, mbona haikuisha? Yaani Mwenyezi Mungu anawaadhirisha hawa wachungaji. Ndio tunawaambia ndugu zangu, hakuna solution ya mwanadamu isipokuwa solution ile ipo ni kufuata dini tukufu ya Kiislamu. That is the only solution. Kwa sababu Islam ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu.
Naona meza iko safi. Mimi unajua nikiona meza imekaa namna hii, mimi napeana mic. Mpatie mic ndugu yetu. Habari gani?
Nzuri.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Ndugu yangu, nilisikia kwamba mmetuagiza sana tukuje hapa Jacaranda. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Joshua Mugusu. Mi ni mwenyeji wa huku Jacaranda.
Lakini mzaliwa wa Kisii.
Kabisa.
Ni Mogaka. Unajua Kisii karibu wote tunawaitaga Mogaka. Na sio jina baya, ni jina la Kikisii.
Tunakubali.
Maana unajua jina ni la kukuza mtoto, au sio?
Kabisa.
Hivi ndugu yangu, mimi nimeona umekaribia na umekaa hapo. Sijui umekuja kuwa Muislamu, kusilimu ama una habari zipi?
Mimi nimekuja hapa nipate kuondoa kutoka kwa msikiti kwa sababu mnapotea. Kwa sababu hamumfuati Yesu.
Sisi
Sasa tunataka sasa tuonyeshe vile Yesu anafaa kufuata.
ukitutoa kwa msikiti utatupeleka wapi?
Nawapeleka kwa Yesu.
Yesu anakuwa wapi?
Anakuanga mahali wawili watatu wamekusanyika.
Panaitwaje?
Kanisa.
Oh, kwa hivyo wewe umeona tumepotea, unatutoa kwa msikiti utupeleke kwa nini?
Kwa kanisa.
Sasa ndugu yangu, hebu angalia, ikiwezekana Ramadhani itabidi uende uchukue mtungi mzima wa maji. Huyu bwana anataka leo atupeleke kanisani, atubatize. Toa andiko moja, Yesu anakwenda kanisani.
Nataka andiko moja, Yesu amewahi enda kanisani.
Hiyo tu ni batizwe hapa.
Haya, Yesu amewahi enda kanisani.
Ukitoa hiyo mimi naenda kanisani.
Fungua kitabu cha Luke 18:1.
Luke 18:1.
Ndio.
Hapa kule nakueleza hivi, utafuata maji hata kama ni maji ya pilipili. Na batizo hapa ikitolewa andiko moja, Yesu akaenda kanisani.
Akawaambia mfano ya kwamba
Yesu akawaambia mfano ya kwamba
imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
safi.
So wakati tunamuomba Mungu, huwezi omba Mungu wa mahali hayuko, na Yesu ni Mungu.
Mimi sikatai, hata sisi huyo Yesu Mungu lingine hilo.
Yeah.
Hilo kwanza nitakupatia daktari wa kukutibu. Hayo ni maradhi mengine ambayo yameibuka. Wewe umesema umekuja kututoa msikitini utupeleke kanisani. Andiko moja, na kanisani ni mahala Yesu anaishi. Andiko moja, Yesu aliwahi kuingia kanisani.
Kwanza kabla tujafika hapo, tulikuwa tumepanga mjadala.
Subiri, muda hauruhusu.
Yeah. Yeah.
Hapa hakuna haja ya mjadala mrefu, dakika 30, 40 ya nini?
Yeah.
Na leo hapa uko na Waislamu. Waislamu hao wako hapa, hawa wahadhiri wote watakwenda kanisani. Tupatie andiko moja, Yesu aliwahi kuingia kanisani. Maana umesema umekuja kututoa hapo utupeleke kanisani.
Sawa, tuende Matthew 18:18 basi.
Wakati anasoma Haya, sawa sawa. Wakati anasoma Mathayo 18:18, nimesema leo sio siku yangu, kwa vile nimetembea na aliyekuwa mhubiri mkuu wa kanisa la Kisabato, anajulikana Kenya mzima na East Africa mzima. Huyu alikuwa akisimama anavuruga Uislamu kama kitu kingine, anaitwa ex Pastor Muhammad Waziri. Mimi nadhani hii nafasi nakupa wewe. Huyu bwana sijui kama atatoa andiko Yesu kaingia kanisani. Akitoa wewe bwana uniite niite nibatizwe hapa. Sawa bwana Waziri? Akitoa tu andiko Yesu ameingia kanisani, mimi nitakuja nibatizwe. Kwa hivyo karibu sana.
Anasema nisome 18:20. 18:20. Kwa kuwa walipo wawili
Naam.
watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao.
Naam. Safi. Kwa hiyo Yesu anasema wakiwepo wawili au watatu, yuko
Kati yao.
kati yao.
Kwa hivyo
Swali ambalo umeulizwa na mwalimu wangu, ameuliza swali dogo sana. Na hata mimi pia nimekaa kanisani zaidi ya miaka 13.
haijalishi.
Unanisikia ndugu yangu?
Ndio.
Lakini katika kanisa hilo limekaa zaidi ya miaka 13, sijawahi kuona hata andiko moja linalosema ya kwamba Yesu ameenda kanisani. Hiyo ni A. Alafu B, nimekuwa pale nje wakati unamwambia mwalimu wangu ya kwamba sisi Waislamu hatumfuati Yesu. Sasa mimi nakuuliza wewe, unamfuata Yesu kabisa?
Kabisa. Ndio.
Sasa ili mimi nikufate wewe, unanielewa ndugu yangu?
Ndio nakupata.
Ili mimi nikufate wewe, nataka tu andiko moja, Yesu ameingia kanisani. Yule amesema utambatiza, lakini wacha Sheikh Yusuf nikwambie ya kwamba sio wewe atakaye kubatiza peke yake, hata mimi yule Bwana atanibatiza iwapo andiko litatoka moja tu ya kwamba Yesu kaingia kanisani. Hoja nyingine, yeye anasema kwamba sisi hatufati Yesu. Sasa akijibu hii kwanza, kuna kibano kule mbele ambacho namsubiria nacho ili tumuulize Yesu sasa. Maana kule mbele shamwekea roadblock huyu bwana, na walai akishindwa kutubatiza huyu, mimi naomba leo ajiunge nasi twende naye msikitini. Sasa mimi nasubiri andiko hapo. Yesu anasema wawili watatu, yeye yuko katikati. Wewe kila Sabato, kila Jumapili unaenda kanisani, hoja wapi aya Yesu kaingia kanisani?
Sasa hii andiko nimetoa linasema mahali wawili watatu wamekusanyika, wana Yesu ako huko katikati wakati wanaongea mambo ya Yesu.
Ndiyo nauliza hivi ndugu yangu.
Unajua niruhusu kidogo.
Naam. Ndiyo.
Biblia haikuandikwa vile na akili zako, ni wewe uifuate, sio Biblia ikufuate vile unataka.
Kwa hiyo ni mimi niifuate vile iko
Sasa vile iko, sio Biblia ikufuate. Sasa mimi uniruhusu nimalize vile nilipita ama vile nilisoma ama vile tumepata kusoma mpaka tukajua Yesu anakuanga.
Ndiyo. Aya. Ndiyo.
Si eti hata Yesu aliwahi ingia kanisani, hata leo anaingia kanisani tena, ako huku kila siku mpaka leo hii.
Ndiyo. Mpaka leo hii.
Hii andiko irudiwe ndio nikujibu.
Haya bana, msomee andiko lake. Naomba mnaosikiliza mko makini. Nataka hilo andiko, yaani tunataka tusikie hilo andiko iwapo litamalizia ya kwamba Yesu anaingia kanisani. Leo huyu ananibatiza hapa. Na naomba maji yaletwe na mapema. Nafikiri maji yanapatikana kwa wingi hapa. Maji yaletwe na mapema. Lakini naweka challenge, asiponibatiza huyu, naomba mnisamee. Kanzu, tuko na kanzu kama 100 pale kwa gari. Tunampa kanzu moja na kofia, anajiunga na Uislamu. Msomee andiko lake.
Kabisa. Kwa kuwa walipo wawili au watatu walikusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Naam. Naona na Google pale. Hata ukigoogle. Haya bana.
Sina bundles.
Bado zamu nitakusambazia baadaye.
Sawa.
Najua ndugu yangu nampenda maana ngoja kidogo.
So
Mnaosikiliza huyu ndugu nampenda maana kusema kweli sehemu kama hii kukaa na utetee imani yako inakuwa ni mtihani. Wengi wanakuwa na baridi. Alafu jambo lingine sije mkaona tunateta. Hapa tunaelimishana tu. Huyu aniambia ukweli wake na mimi nimwambie ukweli wangu, alafu baadaye kila mtu afanye maamuzi yake. Sije mkaona mbona wanateta wale. Hatuteti kabisa. Aya, soma andiko lako ndugu yangu.
Anasema nirudie tu, kwa kuwa walipo watatu wamekusanyika kwa jina langu, hii kanisa tafutwa hapo haipatikani.
Rudia, rudia, rudia. Naam. Ndio. Mimi nataka kanisa bana. Mpe mic. Mpe mic, mpe mic.
huko kanisani tunakusanyika, hata tunakuanga zaidi ya wawili au watatu. So Yesu anakuanga hapo.
Kanisani. Oh, huko kanisani wao mnakusanyika eh?
Ndio.
Huko kanisani.
Kwa jina lake.
Huko kanisani.
Ndio.
Sasa huko kanisani ambapo mnakusanyika ndio nataka unipe andiko ya kwamba Yesu anaye pia anakuweko huko.
Watu si tunakusanyika,
Maana unaposema huko ina maana kanisa liko mahali fulani, huko kanisani.
lile ni jengo.
Na wewe kila kwanza wewe ni dhehebu gani?
So mimi ni SDA kabisa.
SDA. Asante. Hata mimi pia nimekuwa SDA.
Huko ni hasara tupu huko.
Sasa
Hasara tupu huko.
Sasa ulipotea nitakupea.
ni sawa. Sasa ndugu yangu, hoja ni nzuri. Unajaribu lakini bado. Sasa wewe kila Sabato unaenda wapi?
Nakwenda kwa kusanyiko. Naenda kwa kusanyiko ambalo linafanyika katika kanisani.
Hiyo kali. Kwa hiyo kila Sabato unaenda katika kusanyiko bila kukosa wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kwa hiyo ina maana kila Sabato unaenda wapi?
Kanisani.
Very good. Sasa mimi nami nilikuwa nasubiri hiyo aya tu, hiyo verse ya kwamba Yesu huwa anaenda kanisani. Lakini inaonekana inaweza kuchukua mwaka mzima. Sasa hebu tumuulize Yesu. Unajua mimi huwa napenda sana mafundisho ya Yesu.
Hata mimi.
Na huwa nampenda Yesu sana.
Uongo.
Sasa hebu tumuulize Yesu mwenyewe kwa kinywa chake. Hivi mbona wote wanakuzungumzia? Hebu tumuulize Yesu. Kweli sisi Waislamu na Wakristo kina nani wanafuata mafundisho yako? Tumuulize Yesu. Sasa Yesu akitujibu, wewe na mimi leo inabidi tumfuate nani? Huyo Yesu. Mathayo 11:29, msomaji.
Mathayo 11:29 nasema, Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
29 inasemaje? Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu
wa moyo. Mpe mic huyo. Yesu anasema tujifunze kwake. Uongo ukweli?
Ukweli.
Ukweli, eh?
Yeah.
Anasema tujifunze Kwake.
kwake.
Sasa mimi sitajifunza kwako wewe, nitajifunza kwa Yesu kama alivyosema tujifunze kwake.
Kabisa.
Sawa, eh?
Ndio.
Sasa hebu tumuulize Yesu. Umetuambia tujifunze kwako. Ulikuwa ukienda wapi siku ya ibada? Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, akaingia.
Hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato
Bwana Yesu akaingia.
Akaingia.
Mwalimu nisome ama niache?
Hiyo soma bana.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia Kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe mic huyo. Kwa hiyo desturi ya Yesu, kama ilivyokuwa desturi ya Yesu, alikuwa akiingia wapi?
Sinagogi.
Alikuwa akiingia katika Mimi ninajua kuna vile viandiko vyenu ambavyo mnaandika andika viwili vitatu.
Sinagogi. Mbona unaogopa mapema? Ona unaogopa.
Na amekuja kuwapatia usaidizi huyo, lakini leo naweka challenge hapa, ndugu zangu Waislamu na Wakristo. Huyu amesema anataka kututoa misikitini, lakini hoja inasema tunakwenda na utaratibu, wacha huyo amalize, alafu mwingine aingie, mwingine aingie. Yaani hapa hata hakuna pressure, yaani unakaa tu vizuri kwa raha zako, hamna mtu anakulazimisha lolote lile. Sasa Yesu anasema desturi yake alikuwa akiingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wa Wayahudi.
Wayahudi. Ndio.
Kwa hiyo hapa kuna msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi.
Safi kabisa. Mimi nauliza swali dogo. Kati ya Waislamu na Wakristo, kina nani anaingia msikitini?
Kati ya Waislamu
na Wakristo, kina nani ambao ibada zao wanazifanyia misikitini?
Ni Waislamu.
Very good. Yesu kama desturi yake alikuwa akiingia katika
msikiti wa Wayahudi.
Lakini ni msikiti. Tuko pamoja. Maana Wayahudi pia wapo Waislamu, ujue hivyo.
Tulia.
Wayahudi wapo Waislamu. Mimi najua mahali ambapo wewe umeshika, unajua usijifiche kwa nyasi. Ati umeshika nyasi alafu unasema umejificha. Wewe utakuwa unajidanganya.
Yeah.
Kwa hiyo Wayahudi Waislamu, Wayahudi wapo pia Waislamu. Tuko pamoja. Waarabu, kuna kabila mbalimbali, wapo Waislamu, Wayahudi. Kwa hiyo kama desturi ya Yesu alikuwa akiingia katika msikiti wa Tuko pamoja, eh?
Wayahudi. Ndio.
Kwa hiyo wale wanaofanya ibada katika misikitini, wao dini yao gani?
Ha?
Wanaofanya ibada katika misikitini, dini yao gani?
Si ni Waislamu?
Very good. Moja kwa moja Yesu anakuwa Takbiri Waislamu.
Hapana. Twende hivi. Sasa Wewe umeenda na akili zako.
Takbiri Waislamu. Nimeenda na akili zangu.
Nimekubali kuenda na akili zako. Hebu sikia. Yesu aliingia katika msikiti wa Wayahudi. So, kwa nini mimi nisiingie? Mimi sina fare ya kunifikisha huko kwa msikiti wa Wayahudi huko.
Hamna, Yesu hajasema uende huko.
Swali, Yesu aliingia, lakini sisi alituambia tufanye nini? Tuende kitabu cha Mathayo 10:17. Tuende huko. Tukienda msikitini wa Kristo mtapigwa, msiende msikitini. Soma.
Aya, Mathayo 10.
Sheikh Yusuf.
17.
Unasikia hoja ya ndugu yangu pale anajaribu kujitetea lakini haya msomea aya yake bana.
Aya 10:17.
Naam.
Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao
Ndio.
Sehemu imechangamka.
watawapiga.
Kwa hivyo tukienda katika masinagogi ambayo ni msikiti, mtafanya nini?
Soma andiko, soma andiko, upe andiko.
Tukienda katika masinagogi yenu mtafanya nini?
Msomaji, msomee aya yake.
Mimi nilikuwa naenda vile unataka, mimi hutaki
Mimi nami nakungojea mahali, kuna mahali nakungojea.
Mimi nilienda mpaka ukasema Yesu ni Muislamu. So enda na mimi.
Kuna mahali nakungojea, unasikia?
Enda na mimi kwanza.
Niende na wewe kwanza.
Tukienda katika masinagogi tutafanya nini?
Kina nani hao kwanza?
Sisi tukienda katika masinagogi mtafanya nini?
Hiyo aya haijasema wewe. Soma andiko msomaji.
Kwani Biblia ni ya kina nani? Si sisi tunasoma?
Jihadharini na wanadamu, kwa maana hao wanadamu
Ndio.
watapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Wajua mimi nimeleta tu hoja ndogo msomaji.
Naam.
Paulo
Mimi nimeleta hoja ndogo. Hoja mpaka leo hii, kwanza tumeanza na andiko la kanisani.
anawapiga wenye
Andiko hilo halikutoka. Yesu katika desturi yake ameingia katika sinagogi.
Hiyo 26:9.
Sinagogi ambayo ni msikiti wa
Piga na kwa
Wayahudi
Wayahudi.
baadhi.
Wanaoingia misikitini na kufanya ibada huko wanakuwa dini yao moja kwa moja ni Uislamu.
Nataka mtu amechangamka.
Sasa mimi nilisubiri andiko kwanza mwalimu atoe, Yesu kaingia kanisani. Alafu tunaendelea na mada.
Wagalatia
Lakini andiko hakutoa. Nikatoa andiko, Yesu ibada zake alikuwa anafanyia msikitini. Sasa huyu anatoa andiko ambalo amelisoma out of context kwa sababu limeandikwa sinagogi ya kwamba watu wanapigwa pale. Sasa sikiza kibano hicho 26:9.
26 Mathayo.
9 Mathayo hiyo.
26
Ni Tito ama ni Mathayo nafikiri.
Matendo.
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 26 9.
9.
Kwani mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Nazareti.
Naam. Naam. Sikiliza Paulo huyo, sikiliza Paulo huyo naye. Ndio.
Nami nikafanya Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiishi kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Nami Nani Paulo huyo? Ndio.
Na mara nyingi mimi Paulo katika masinagogi, yani katika misikiti yote naliwaadhibu mimi Paulo.
Na mara nyingi mimi Paulo katika masinagogi Haya, Paulo naye huyo kumbe naye anawaadhibu.
Sasa ndio maana hatujawahi enda huko kwa sababu kuna vita.
Sheikh Yusuf, bana, mimi nimesubiri andiko litolewe, Yesu ameingia kanisani, lakini mpaka leo hii na mpaka kiyama, Wakristo mlio hapa na Waislamu ndugu zangu, wacha tusidanganye, hakuna andiko hata moja Yesu kaingia kanisani.
Nipe andiko moja.
Hilo andiko likipatikana, mnatubatiza sote.
Unajua?
Naam, ndugu waziri kidogo amekuwa safarini, so tunampa nafasi kidogo aweze kupumzika. Brother, hatukatai, umetoa andiko kwamba kuna watu watawaadhibu ama wataadhibu wenzao katika masinagogi, sawa?
Ndio.
Huo ni utabiri Yesu anatabiri. Utabiri umerudi umetimia kwa Paulo. Kumbe Paulo ndiye aliyekuwa akienda msikitini kuwaadhibu Waislamu akiwashurutisha kufanya nini?
Kukufuru.
Kumbe hiyo sio kazi ya Waislamu, bali ilikuwa ni kazi ya nani?
Ya Paulo.
Paulo.
Paulo alikuwa dini gani? Mpe huyo maiki. Patiana huko wewe,
Ngoja.
Ngoja wewe.
tulia. Tuone huyu ambaye anaenda misikitini kuadhibu watu ndani ya misikiti alikuwa dini gani?
Oya macho subiri.
Msomaji, Matendo ya Mitume 26:24.
Mwalimu, hata niko hapo tayari nimefika.
Ndio.
Nilikuwa namsubiri hapa tu.
Najua.
Alipokuwa akijitetea hivi 28.
28. Ndio.
Inasema hivi 28.
Ndio.
Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache.
Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache.
Emergency call ama?
Ana Google.
Samahani.
Ndio.
Anasema Agripa akamwambia Paulo,
Agripa akamwambia Paulo, Paulo, Paulo,
Paulo, Paulo, kwa maneno
Maneno yako machache.
Paulo akamjibu.
Paulo akajibu akamwambia Bwana Agripa.
Mi Paulo naomba,
Sio wewe tu.
namwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache, au ikiwa kwa mengi,
Ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, sio wewe peke yako unataka ukuwe Mkristo, ila na wote
si wewe tu, ila na wote, wanaonisikia leo wawe kama mimi Paulo.
Mpe. Kumbe Paulo alikuwa dini gani?
Wakati huu upi?
Wakati huu Paulo alikuwa dini gani hapa?
Wakati upi? Ngoja.
Wakati huu
Paulo, kuna Paulo kafiri na kuna wakati amebadilika.
Very good. Paulo wakati yako kafiri na amebadilika, kwani ukiwa Mkristo huu unakuwa wewe si kafiri?
Si ndio?
Paulo
Makafiri sio Wakristo. Unaweza fuata Yesu tena ukuwe kafiri.
Mpe
Nyinyi ndio makafiri, nitatoa andiko.
Soma andiko.
Mwalimu, unajua anajichanganya. Anasema kuna wakati Paulo alikuwa kafiri.
Ndio.
Hapa ametoa aya inasema Paulo akamjibu, namwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wanaonisikia leo wawe kama mimi.
Ndio. ikiwa ndio, Yaani Paulo hapa yeye alikuwa dini gani hapa?
Mkristo amesema.
Swali langu ni kidogo. Wakati ako hapo mbele ya Agripa, alikuwa ameletwa kwa nini?
Sasa wewe umeleta swali lingine, chukua maiki, mwingine aingie aulize swali. Hiyo ni swali lingine. Hiyo swali lingine, patia mwingine nafasi.
Mama alikuwa na swali kitambo.
Haya, mkaribishe. Tukienda hivyo itakuwa mtihani. Unauliza swali juu ya swali. Habari gani dada?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Unaitwa nani dada?
Naitwa Eunice Mare. Eunice.
Eunice, karibu kwa mkutano wetu wa Uislamu na tunawapenda nyote.
Pia sisi tunawapenda.
Naam.
Hatuna ubaguzi wa Waislamu na Wakristo.
Kabisa, hii Kenya yetu tunatakana tuishi hivyo.
Mimi ni Mtanzania.
Naam, pia sawa.
Tunashirikiana na Waislamu na Wakristo.
Ndio.
Hata sikukuu ya Idi tunashirikiana na wao, na Christmas wanashirikiana na Hakuna ubaguzi.
Hatari. Ndio, hiyo ya Christmas hatari.
Mimi nataka kusema dini ya kwanza kuanzishwa ilikuwa dini gani?
Ndio. Dini ya kwanza kuanzishwa. Mimi kwa vile niko pia na walimu wengine, wacha pia tuwape nafasi. Ameuliza swali nzuri Ramadhani, pia napenda na wewe upate hizi thawabu. Anauliza dini ya kwanza kuanzishwa ilikuwa dini gani? Nakupatia huyu kijana akuelimishe vizuri, alafu kisilimu unakuwa Mkenya. Unajua ukiolewa Kenya unakuwa Mkenya, au sio? Ongeza wewe na wewe utaishi na ile moja tu.
Aya, asante. Sasa hivi hatuongezi, tunasubiri kwanza tulipe madeni. Unasikia tena mheshimiwa akaenda kufuata nyingine kule France. Madeni yamekuwa mengi. Dada. Nimeamua niache siasa. Dada yetu kauliza swali nzuri sana. Anauliza dini ya kwanza kuanzishwa ni gani? Hebu kwanza msomee Qur'ani 2:213. Unajua dini kila siku Kenya inasemekana kuna dini zaidi ya 10,000 ndani ya Kenya ambazo zimerejistiwa. Hasa tuangalie hizi dini zote ni gani ambayo inafaa na je ilianzishwa lini?
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ndio.
Kisha wakaitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu watoa habari njema na waonyao.
akaleta manabii
Na pamoja nao Akateremsha vitabu.
akawapa nini? Mpe maiki kwanza. Dada, Qur'ani inasema dini ya kwanza aliyokuja nayo Nabii Adam ni gani?
Mimi nakuamini dini ya kwanza ilikuwa ya Ukristo.
Subiri kidogo. Yaani hapo mimi unajua na kuangalia naona kama umeenda sokoni. Ndio maana nakuuliza haya. Qur'ani inasema watu wote waliokuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo nani?
Nabii Adam.
Adam namfahamu? Umewahi kumsikia Adam?
Nimemsikia.
Wapi? Adam ni nani?
Iko kwa kitabu, iko kwa Biblia.
Haya, Adam ni nani? Haya, mtu wa kwanza kabisa kuumbwa na Mwenyezi Mungu anaitwa nani?
Adam.
Aha, kumbe mtu wa kwanza kabisa kuja duniani alipewa dini ya haki, sawa? Ha? Rudia andiko.
Inasema watu wote Walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ndio. Nani? Mpe maiki. Hiyo dini aliyokuja nayo Nabii Adam ni ya haki, sawa?
Hii ilikuwa ni Ukristo na tena
Subiri kidogo. Kabla hujaenda hapo, imetaja Ukristo kweli?
Hiyo ni Qur'ani. Mimi nataka kwa Bible.
Ni sawa, ni sawa. Sisi nimeniuliza mimi Muislamu nafuata Qur'ani. Qur'ani imesema Nabii Adam alikuja na dini ya haki, sawa?
Eh.
Eh?
Hivyo hizi zingine si za haki.
Ngoja kwanza. Twende na maandiko. Qur'ani ikasema alikuja na dini
Ya haki.
Ukristo ni dini ya haki?
Ndio, kila iko na
Una andiko? Hebu subiri, ngoja nikuonyeshe. Msomaji, 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'an anamuonesha 3:19.
Qur'ani na muonyeshe kabisa. Ndio.
Inasema, wacha nimuoneshe andiko.
Nini? Ndio.
Bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu.
Bila shaka ni Ako sokoni. Dada, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Yes. Okay, wacha nikubali. Wacha nikubali.
Ukubali ni gani?
Sisi watu wote tuko sawa, dini zote ziko sawa.
Ngoja kwanza dada. Unajua andiko nimetoa andiko, wewe ufuatilie andiko.
Sawa.
Qur'ani imesema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Ni Uislamu.
Na tukasikia watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo nani?
Adam.
Kwa hivyo Uislamu umekuwepo tangu zamani. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa njia ya kufuata ili aweze kufika kwa Mwenyezi Mungu. Ule mfumo wa maisha aliowekewa Adam unaitwa Uislamu, yani unyenyekevu. Sasa wewe dada yangu, wewe si ni Mkristo? Unaandika Ukristo ni dini?
Ukristo. Ukristo ni dini.
Unaandiko?
Wacha nikwambie kitu.
Hapa ni maandiko tu. Wewe si ni Mkristo?
Sawa. Ndio.
Unafuata kitabu gani?
Mimi tulisoma hata kwa kanisa. Tulipewa nguzo tano za Kiislamu. Sijui unanielewa?
Kanisani mkapewa nguzo tano za Kiislamu?
Ndio. Fanya tu mnatumia hizi Bible zetu, pia hata sisi tulipewa nguzo tano za Kiislamu.
Sawa. Kwa hivyo Uislamu tumepata umetajwa ndani ya Qur'ani, sawa?
Pia hata kwa vitabu za Kikristo huko.
Uislamu
Nguzo tano za Kiislamu.
sawa kabisa, kwa sababu vitabu hata vya kale, Taurati, Zaburi, Injili, vyote vilikuwa vinafundisha Uislamu. Na ndio maana Waislamu tunasema manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu walikuwa ni Waislamu. Sasa swali ni je, Ukristo ni dini ya Mungu?
Ni dini ya Mungu.
Andiko.
Lipo.
Nipe andiko. Kama alipo, omba pastor kusaidie.
Mimi nataka kuuliza.
Kwanza nipe andiko. Ukristo dini, hata isiseme ya Mungu. Ukristo dini, Biblia ndio hiyo. Kama halipo sema halipo, tuendelee mbele.
Lipo.
Lipo. Hebu mpe huyu mwingine hapa kidogo, labda anaweza kukusaidia. Huyu wewe hapo. Chukua. Nakukumbuka sana Wanjala. Sijakusahau. Hebu simama kidogo watu wakuone. Wewe ni pastor au ni bishop au ni muumini wa kawaida?
Karibuni nitakuwa mchungaji lakini mfuasi wa Kristo.
Ubarikiwe sana. Una andiko lolote Ukristo dini?
Kwanza ningependa kupata toka Luka 14:6 ile ambayo 14:6.
Luka 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Mimi ni Biblia na kweli na uzima.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifunua chuo palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Tuendelee.
Sawa, hapo ni asante sana kwa sababu tayari umeisha.
Wapi andiko? Wapi andiko Ukristo dini?
Ndio hiyo. Asante sana kwa sababu tayari umeisha soma mawazo yangu, na swali ambalo nilikuwa nalo ni hili moja tu. Kama alisoma andiko toka chuo cha nabii Isaia, Isaia twaipata katika Biblia takatifu ambayo sisi kama Wakristo twaibeba kila wakati, na nyinyi ambao ni Waislamu wabeba Qur'ani, yapatikanaje kwamba alikuwa msikitini hali ana Biblia?
Ndio. Safi. Sasa hiyo haikuitwa Biblia. Hebu rudia tena sasa. Unajua labda unaweza ukasema nimetia maneno yangu.
Nabii Isa ama Yesu tunaambiwa alipewa chuo cha Nabii Isaya.
Nabii yupi?
Isaya Tunamwamini manabii wote, tunawaamini wa Mwenyezi Mungu.
Yuko katika Qur'an.
Isaya alikuwa na kitabu, yani chuo. Yesu alipokuja alikuwa na Injili. Nabii Musa naye alikuwa na Taurati. Lakini wazee wa kanisa wakaja wakakaa chini wakasema acha tukusanye kusanye vitabu hivi, wakaandika hiki, badala ya kuitwa Taurati kikaitwa Kumbukumbu la Taurati. Walikuwa wanajikumbushia kumbushia tu. Alafu ikifika Injili wakaja wazee wengi sana, zaidi ya 100, wakaandika Injili zao. Wazee wakakaa wakasema hapana, hii inasema Yesu Muislamu moja kwa moja, ondoeni, bakisheni ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Na kuna zingine kama Barnaba, lakini wazee walikataa. Ehe, leta hoja yako.
Katika Biblia tunapoanza katika Mwanzo hadi mwisho katika Ufunuo, hatuna udhabiti kamili kwamba kuna mahali panaitwa kanisa, lakini nataka niwaambie hivi.
Ona, swali ni je, huyu mama anasubiri hapo, msaidie andiko. Ukristo ni dini? Una andiko? Chukua maiki. Chukua maiki. Una andiko Ukristo ni dini?
Ukristo kama wataka nikufafanulie, sina andiko Ukristo ni dini.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Haleluya. Haya, mpe maiki mama yetu. Mama, unasikia andiko limekosekana eh?
Yes. Andiko limekosekana
Lakini andiko tulilopata, dini ya haki ni gani? Ni
Sawa, tusibishane.
Ni gani?
Sawa, tuseme ni Waislamu.
Ni Uislamu, eh?
Lakini nataka kuuliza, mbona Yesu aliingia sinagogi akapigwa mawe?
Haya. Yesu hajapigwa mawe.
Alipigwa mawe alipoingia na Bible.
Labda huyu aliona mawe, mimi sijaona mawe.
Alipigwa na mawe.
Dada yetu, sikiliza. Yesu hakupigwa mawe. Sikiliza, mpe hiyo mic.
Alifanya nini?
4:16. Kwanza Yesu alipitia katikati yao na hawakumuona. Kwa nini kwanza? 4:16 Luka isome kwanza.
Haya, maandiko ndio yatathibitisha.
Biblia iseme.
Awe kwanza toa andiko.
Ninashukuru Pastor mtarajiwa, Pastor mtarajiwa, subiri Saidi.
Ushinde katika jina langu.
Nashukuru Pastor mtarajiwa hapa ameinuka, ndio huyo.
Haya.
Mbona alipigwa mawe?
Wewe ushinde katika jina langu River.
Haya, Pastor mtarajiwa amesema kwamba hakuna andiko Ukristo dini. Sasa anakuwa pastor wa lini huyu?
Mwalimu anasema Luka.
Haoni anapoteza wakati. Teremka chini Luka ile 16. Wewe unasema Ukristo sio dini, alafu unataka kuwa pastor. Pastor wa kazi gani? Wa dini gani tena? Wachana na hiyo kitu bana. Soma andiko.
Haina. Hebu tusikize kidogo, tusikize.
Wakristo kweli. Ndio nakuta kama yule bwana alikuwa pastor mkubwa ametoka huko.
Tusikize.
Huyu ukienda kwa mihadhara, ukiingia kwa YouTube Akasha Da-WAA utamuona sana vile alikuwa msabato mkubwa. Hawa ndio walikuwa tunapelekana nao pia kwa mikutano. Lakini sasa hivi ni katika waanzilishi wa hii mikutano ya Kisabato, akiwa ako katika kundi la kuleta Waislamu kutoka kwa Uislamu kuwaleta katika Usabato. Leo ni Muislamu huyu, atangaza Uislamu. Tena anasema sisi tulikuwa tunafanya, lakini tunajua Kristo sio dini.
Yesu
Yesu hakuwahi kuingia kanisani. Hayo yote alikuwa akifanya tu kwa sababu kidogo kulikuwa na riski ya kupata pale. Teremka chini.
Haya, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya,
4:16 akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Ndio, ndio, kama ukiendelea pale, subiri, ukiendelea katika hilo andiko ndilo pale kuna watu waliokuwa ndani ya sinagogi wakaghadhibika, wakawa na hasira, wakataka kumuua Yesu, wakamtoa nje ili wamrushe katika kinara cha hekalu, lakini akapitia katikati yao, hawakumuona. Sasa swali tunauliza, kwa nini hao watu walitaka kumuua Yesu pale msikitini? Twende hiyo 4:24.
Sikiliza kwanza.
Lazima uulize sababu ni gani?
4:24.
Ndio.
Akasema, alienda kukumuta hivi.
Yesu anasema
Akasema bila ruhusa.
ndio,
Akasema amin nawaambia kwamba,
ndio, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii, Wacha Yesu, hata Muhammad mwenyewe alikataliwa Maka, alitaka kuuliwa kwa msikiti wa Maka, akakimbia Madina.
hakuna nabii, hakuna nabii,
Kila nabii, hakuna nabii, hakuna nabii
hakuna nabii, mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Hakuna nabii anakubaliwa kwake mwenyewe. Kwa hivyo Yesu alikuwa kwa msikiti wa nyumbani, so hawangemkubali wale watu wa nyumbani. Lakini alipotoka huo msikiti wa nyumbani akaja misikiti ingine, walimkubali, walimkataa. Ine hiyo hiyo 4:15. Sikiliza vitu.
Inasema hivi 15.
4:14. 14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari za Yesu zikaenea
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando,
katika nchi zote za kando kando.
Naye Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa
akitukuzwa na watu wote.
Kumbe alipotoka misikiti ya nyumbani akaenda misikiti ingine, watu wa misikiti walimtukuza Yesu wote. Kwa hivyo dada, toka kanisa ya Sabato kuwa Muislamu, nikupatie hijabu, nikusilimishe, uitwe Fatuma.
Sabato si Friday. Siku ya Sabato si ya Friday.
Ni siku gani?
Ni siku ya Saturday.
Ambayo ni Jumamosi, si ndio? Mosi ni gapi? Kiswahili mosi ni gapi? Yaani Yaani kwa hivyo Sabato ni siku ya kwanza.
Moja.
Mosi ni moja, Jumapili mbili, Jumatatu tatu, Jumanne nne, Alhamisi, Jumatano tano, Alhamisi sita, Ijumaa saba. Kwa hivyo siku ya Sabato lini?
Sawa.
Nyinyi mnaenda siku ya kwanza. Kamewaka.
Sawa, umeshinda. Na mbona kama nyinyi ni Waislamu hamna ubaguzi? Mbona msahafu hatushiki na mnashika Bible?
Mpe hiyo maiki. Ameuliza kama sisi ni Waislamu na sisi si wabaguzi, mbona msahafu hatushiki na wanashika Bible? La yamasuhu ila mutahharun. Qurani haishikwi isipokuwa na waliotoharika, hususan si huyu anashika, huyu ni mwanaume. Maandiko yanasema nataka wanaume wasalishe kila mahala, huku wakiinua mikono yao iliyotakaswa. Huyu ni mwanaume anashika Qurani.
Unashika kama ushiki.
Nashikanga na
Unaona? Sasa wewe hatujui kama uko katika siku zako. Ukiwa katika siku zako huwezi shika.
Mwalimu, nadhani utaratibu kidogo.
Hata sio utaratibu.
Kila mtu anataka mic sahi.
Subiri, giza imeingia na tunaenda mbali. Jumapili ijayo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuja mapema, Ustadhi Ramadhani. Jumapili ijayo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuja hapa mapema saa 10 tuanze mkutano mapema kidogo. Leo tumechelewa kwa sababu tulikuwa na mikutano na ndugu yetu waziri na tulikuwa na mikakati mingi, lakini Jumapili inayokuja tutakuja mapema. Mbarikiwe nyote na usikasirike dada, tupatane wakati mwingine. Anasikia uko sawa, ananiambia yuko sawa, hata taslimu ni muoe. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wajue haki kuwa ni haki na waweze kufuata, wajue batili kuwa ni batili na waweze kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu, unataka kusilimu ama wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Unataka kuwa Muislamu?
Lakini nilikuwa nataka kuuliza tu swali kimoja tu hivi.
Swali si hatuwezi kwa sababu ya giza, tunajikusanya tunaenda mbali. Swali tutakuja Jumapili inayokuja Mungu akipenda. Hatuwezi kutosheleza, atauliza huyu atauliza huyu, bado hatutatosheleza. So tukutane, hata sijui anauliza nini na nitajibu tu. So tusubiri Jumapili inayokuja inshallah. Ndio hivyo, hapa tuko Jacaranda Ground, watu wanapenda dawa kabisa, watu wanapenda Mkutano uendelee. Kuna mtu anataka kusilimu? Kusilimisha tuna wakati. Unataka kuwa Muislamu? Takbir! Hussein karibia hapa. Sema bismi.
Hiyo sitaweza kusema.
Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo, na kutamka kwa ulimi, ya kwamba, hapana mola, hapana mola, apasaye, kuabudiwa, kwa haki, ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, na kutamka kwa ulimi, ya kwamba hapana mola apasaye, kuabudiwa, kwa haki, ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo, na kutamka kwa ulimi, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo, na kutamka kwa ulimi, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Takbir! Tayari umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani la dini yetu? Kuna Hassan, wachana na hawa. Huyu ni VIP. Huyu sasa amekuwa VIP. Ungependa jina gani?
Mimi sijui majina.
Kuna Hassan, kidogo kidogo. Hassan, Hussein, Ali, Omar, Muhammad, Abdullahi, Ibrahimu, Zakaria.
Hassan.
Hassan, takbir! Amechagua jina Hassan hapa Jacaranda Grounds. Pia mwingine anataka kusilimu. Takbir! Wewe subiri wewe. Wewe achana na wewe. Takbir! Sema bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La Ilaha Ila Allah.
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La Ilaha Ila Allah.
Nakiri kwa moyo, na kutamka kwa ulimi, ya kwamba, hapana mola, apasaye, kuabudiwa, kwa haki, ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, na kutamka kwa ulimi, ya kwamba, hapana mola, apasaye, kuabudiwa, kwa haki, ila Mungu Mmoja tu.
Wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Wa ashhadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Na nakiri kwa moyo, na kutamka kwa ulimi, ya kwamba, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, na kutamka kwa ulimi, ya kwamba, Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
Na wewe ungependa jina gani? Kuna Hassan, Hussein, Ali, Abubakar, Said, Ibrahimu, Musa
na Saddam. Saddam.
Saddam pia sawa. Saddam, takbir! Naomba nani? Kuria huyu, kuna jamaa moja huyu na huyu tutaongea nao pale kando. Wako wapi huyo mwingine? Tutakuwa nao pale kando, tuwaelekeze pia, alafu tutaonana zaidi pia wapate kanzu zao. Wameamua kuwa Waislamu wenyewe. Kwa nini wewe umeamua kuwa Mkristo? Hakuna mtu anakuuliza. Kila mtu anafuata kwa moyo wake mwenyewe. Naam.
Nataka kuwa Muislamu.
Ndio.
Mkikubali mnijibu hii swali moja. Kwanza,
Tulie.
Cheza chini.
Naam.
Kati ya Yesu na Muhammad, wote walikuwa mtumishi wa Mungu. Mungu aliwatuma wakuje waokolee watu wake, si ndio?
Naam.
Kati ya Muhammad na Yesu, nani alifufuka?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hebu kidogo. Hebu kidogo, sawa. Ameuliza wakati tunapoondoka, tunashukuru sana. Hebu tulieni. Hebu tutulieni kidogo. Alafu hapo mnakanyaga waya. Mnakanyaga waya. Mimi nasema hivi, kati ya Muhammad na Yesu hakuna aliyefufuka. Subiri kwanza najibu swali. Sijamaliza.
Sasa mtajijibu swali, kwa nini nasema hakuna aliyefufuka? Yesu hakufa. Tutakuja Jumapili inayokuja, tutaonesha hayo yote. Yesu hakufa. Subirini kwanza, hebu subirini, hebu
Oda, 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 oda.
tupeni nafasi.
Oda.
Sawa sawa. Kwa hivyo Yesu hakufa, yuko hai, na tutadhihirisha katika siku tunayokuja, Jumapili inayokuja. Na Muhammad kafa, mwili ukazikwa, roho ikaenda juu. Na hiyo sio point. Kuwa Muhammad kafa hakumfanyi Muhammad kuwa si mtume. Hata Musa alikufa na alikuwa mtume. Ibrahimu alikufa. Kwani Musa yuko duniani? Unaniitisha ushahidi, unaweza onyesha Musa duniani? Musa alikufa na ni mtume. Ibrahimu alikufa ni mtume. Daudi alikufa ni mtume. Kufa hakufanyi mtu kuwa si mtume wa Mungu. Na wewe mwenye kuuliza utakufa, utamfuata Muhammad kaburini, hautapaa juu mbinguni ufuate Yesu. Shukrani sana.
Naomba wale wamesilimu, kama wamesilimu tafadhali.
Jumapili inayokuja tutakuja Mungu akipenda, na tutakuja na kanzu. So hatuwezi kuahidi maana kuna safari tunaenda kidogo nje, lakini Jumapili inayokuja tutakuja saa 10. So kama mtakuwa na nafasi muje, tutawapatia kanzu. Alafu kama mnaishi karibu na msikiti, mwende msikiti ule wa karibu na mahala mnaishi, mseme mmekuwa Waislamu, mtaongozwa. Mseme tu mmekuwa Waislamu, tumesilimu, mtakaribishwa kana kwamba mnajulikana, kwa sababu Waislamu wanaishi kwa upendo. Yaani na kutuma msikiti wowote ambao uko karibu, ukifika tu useme mimi nimekuwa Muislamu lakini sijaelekezwa, utakaribishwa na utaelekezwa vizuri. Kwa hivyo hakuna shida yoyote, na msikiti sio kama kanisa. Unaona kama ni kanisa au, leo ningekwambia nenda kanisa ya PCA kwa sababu mimi ni PCA, lakini msikiti la kueleza uende wowote ule uko karibu na wewe, useme umekuwa Muislamu na utakaribishwa, kwa sababu hatuna tofauti katika misikiti. Kwa hivyo karibuni sana brothers, nyinyi ni madugu zetu, na siku ya Jumapili mkuje, Mungu akijalia, tukiwa na uhai tutakuja inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.